We love you, Jesus. Tunakuabudu, tunaliheshimu jina lako. Wewe ni Mungu mwema usiyefananishwa. Tunakupenda katika kila hali katika maisha yetu. Asante Mfalme, ni kwa sababu ya wema wako juu ya maisha yetu. Thank you, Jesus. Tunakupenda sana. Haleluya. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda, nakupenda, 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 nakupenda. Mnyunyizi wangu, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivi ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, hivi ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, Mungu. Mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, ni wewe tu unastahili katika maisha yetu, ni wewe tu tunaabudu katika maisha yetu.
Yesu.
Ni asante katika maisha yetu Mfalme. Thank you Jesus. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni wakati mwingine mwema. Nachukua fursa hii kumkaribisha mchungaji aje akatunenee neno ambalo ametuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Karibu sana mchungaji. Neno la Bwana libarikiwe.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ni asubuhi ingine njema ambayo nina furaha kusimama hapa kupeana neno siku ya leo. Hakika Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Tumeweza kumwona katika maisha yetu na hata katika kazi yake. Basi somo letu siku ya leo linaenda kutoka katika kitabu chetu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 7, mstari ni wa 11 hadi 16, na nitasoma. Inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja itwayo Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipowaona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya neno ambao umeweka mbele yetu. Tunaomba Bwana, tunapoenda kuyasikia ya kwamba neno lako linasema nini katika maisha yetu, ukaweze kutufunulia neno lako, ukaweze kutupea ufahamu wa kusikia hilo neno, na ikaweze kuzungumza na nafsi yetu, ili tunapoendelea Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi. Na kwa hayo yote naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Basi kama vile tumesoma hilo andiko, tumeona mahali ambapo tumesoma, tumeona Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake. Biblia inatuambia ya kwamba akiwa katika safari yake ya ulimwengu, ya huduma yake, akawa ametoka mahali kwingine kuelekea mji fulani ambaye inaitwa Naini. Na alipokuwa amekaribia hilo mji, katika lango la hilo mji tunaona ya kwamba aliweza kukutana na umati wa watu, na katika hiyo umati kulikuwa na kilio. Ikawa ya kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa ameaga ama ambaye alikuwa amekufa. Na Biblia inatuambia huyo aliyekuwa amekufa alikuwa ni mwana ama kijana mdogo wa mamake pekee. Ina maana ya kwamba ni mtoto mmoja tu, hakuwa na wenzake katika familia yao. Na pia Biblia imetuambia kwamba huyu mama alikuwa mjane wakati huo. Basi tunaona Yesu akiwa amekutana nao, hilo maiti ikiwa imebebwa juu, wakiwa wanaelekea kaburini. Yesu akawa amewafikia, na Yesu kuwafikia ikawa ya kwamba hawakuwa na budi, maana walikuwa wamefika mwisho. Huyo mama mjane, Biblia inatuambia alikuwa katika machozi, alikuwa katika kilio, na akiwa analia, Biblia inatuambia kwamba Yesu akamwambia kwamba usilie. Baada ya Yesu kumwambia usilie, Yesu akaliguza lile jeneza lililokuwa limebeba maiti. Alipoliguza hivi, akamwongelesha yule maiti, akamwambia, kijana, inuka. Kijana akainuka. Alipoinuka, Biblia inatuambia akasema, kumaanisha kinywa chake ikaweza kutamka neno. Alipotamka neno, akampeana kwa mamaye, akamrejeshea mamake. Watu waliokuwa mahali pale wakawa wameshikwa na mshangao. Miongoni mwao wakawa wanasema ya kwamba nabii mkuu amekuja kwetu na Mungu ameatazama watu wake. Biblia inatuambia hao watu walikuwa na mtazamo ya mshangao baada ya yale yaliyotendeka. Na katika hiyo tunaona mwandishi wa hii kitabu ambao ni Luka Mtakatifu, tukimtazama maisha yake ya Ukristo kabla jiunge na Paulo, katika taaluma yake alikuwa daktari. Alipokuwa daktari, akaonelea ni vyema asibaki tu na hiyo kazi ya udaktari, bali aendelee kumfuata Mungu. Akawa mwanafunzi wa Paulo, akawa ametembea naye hapa na pale ili akaweze kunakili matendo yenye Mungu hutendea watu wa Mungu. Na Biblia pia inatuambia kwamba Luka mwenyewe akawa alionelea ni vyema aashirie ukuu wa upendo aliokuwa amempokea kutoka kwa kazi ya Bwana, akiongeza na taaluma yake. Yeye kama daktari katika taaluma yake akawa na mtazamo ya kwamba kuna daktari mkuu mponyaji ambao ni Yesu Kristo. Ndiposa tunaona hata katika andiko lake amerifaa Yesu Kristo kama daktari mkuu mponyaji. Yeye katika hiyo hali yake ya taaluma yake ya matibabu akawa amejinyenyekeza kuona ya kwamba ni vizuri atumikie watu na wenzake katika hiyo nyanja yake ya matibabu. Tunaona hapa mahali ambapo tumesoma, tunaona Yesu alipokuwa anakaribia yule mji akiwa na wanafunzi wake, alikutana na mama miongoni mwa watu. Huyo mama akawa na huzuni mwingi, maana alikuwa ameshapoteza tumaini lake. Naamini ya kwamba katika maisha yake hakuwa na budi tena, hakuwa na tumaini tena, maana Biblia imetuambia, kumbuka alikuwa mjane. So bado anawaza mzee wake angekuwa, hu mtoto angepitia hali aliyopitia mpaka ikafika mahali Naamini ya kwamba alitafakari mambo mengi sana, ya kwamba mzee wake angekuwa karibu, hiyo ugonjwa wa mtoto ingekuwa rahisi, lakini kwa sababu mzee wake tayari alikuwa ashaaga before ama awali, akawa yeye ndio mlezi ambaye amebaki baba na tena ni mama wa huyu kijana. Kijana ambao wakati huo alikuwa anaona sasa ndio tumaini lake, sasa ndiye atarithi sehemu ya mgao ya hiyo jamii. Tena huyu kijana Mungu akamchukua, akawa sasa hana tumaini tena, akawa sasa amefika mwisho. Akiwa njiani kuelekea kaburini, Biblia inatuambia kitambo wafike langoni wa hilo mji, wakakutana na Yesu. Walipokutana na Yesu, Yesu akamwambia, wacha kulia. Mpendwa, nataka mahali popote unayenitazama siku ya leo, nataka nikwambie, haijalishi umefika kiwango gani ya maisha, haijalishi umepoteza nini ya dhamana katika maisha yako, siku ya leo Mungu yuko na ako tayari kukutana na hoja la moyo wako ili akwambie usilie, umruhusu kwa imani achukue hatua ili akaweze kushughulikia. Naamini wengi wa hao watu hawakuamini ya kwamba huyu kijana tena hangefufuka na kuongea na kuendelea na maisha tena. Lakini Yesu alipoona ule mama, Biblia inatuambia alimuona kwa huruma, kumaanisha kuna kitu hapo. Kwa huruma, Mungu wetu alimuona kwa huruma. Leo hii katika ulimwengu, wale wote ambao bado wanatii na kumfuata Mungu, Mungu anatuangalia katika hii nyakati kama nchi, kama Wakristo. Mungu anatutazama. Anapotutazama, Biblia anatuambia tusilie. Sisi kama Wakristo ambao tunamjua, tusilie, tusiwe na hofu na yale mambo ambayo tunayapitia wakati kama huu. Solonga bora tu tumwamini, tujue ya kwamba yeye ni mwaminifu, na tutakapomruhusu na kuingia katika maisha yetu, basi mambo yatakuwa rahisi, mambo yatakuwa ya furaha tena. Tunaona ya kwamba alikuwa muuguzi, mwandishi wa ile kitabu ambao ni Luka Mtakatifu. Alipokuwa muuguzi, akatumia taaluma yake ya uandishi yake katika njia ya upendo kwa watu. Katika umishonari walipokuwa wakitembea na Paulo, alijitolea na kuhakikisha kwamba katika nyanja ya taaluma yake ya matibabu amekuwa wa msaada katika wale waliokuwa wakiwafikia na Injili. Na pia tunaona ya kwamba jitihada ya kuandika vitabu viwili ili isaidie watu kukua katika imani. Kama vile tunajua, Luka Mtakatifu katika Biblia amenakili vitabu viwili. Kitabu hii ya Luka Mtakatifu na ile kingine cha Matendo ya Mitume. Na hayo yote amezinakili ili ikaweze kusaidia Wakristo kukua katika imani. Leo hii Biblia inatuhimiza ya kwamba haijalishi ni nini tunayepitia katika jamii yetu, katika nchi yetu, Katika kazi yetu. Haijalishi katika hayo yote, Biblia inatuambia tukaweze kumwamini Mungu na tukue katika imani. Imani yetu iwe thabiti ya kwamba Mungu wetu yuko na atatuwezesha, maana zile nguvu aliyefufua nayo yule kijana hazijapungukiwa bado, bado ziko, na huyo Mungu ambao tunayemwamini ndio yule aliyefufua yule kijana. Inamaanisha nini kwetu kama Wakristo? Ya kwamba haijalishi ni hali gani tuko, tukimfikia atazifufua tena, tukimruhusu ataziwezesha tena zikaweze kurudi mahali ambazo zilikuwa zinastahili ziwe. Na pia tunaona ya kwamba alitumia taaluma yake ya matibabu na akaandika kuisaidia wengine akiwa nyanjani ya huduma ya Mungu wakiwa pamoja na Paulo. Biblia inatuambia kwamba alijitolea kuhakikisha ya kwamba yale yote ambao ametazama na amehudumia amezinakili mahali. Ndiposa nasi kama Wakristo ambao tunayeishi na tunayo taaluma mbalimbali na pia tunayo vipaji ambazo zinaweza kuwa ya msaada katika wengine, tufuate hiyo mfano ili tukaweze kuleta watu wengine tumaini tena. Tunaona yule mama baada ya kijana yake kufufuliwa, kurejeshewa, alikuwa na amani. Imani yake ilikuwa thabiti. Aliendelea na kumfuata Mungu na kumuishia katika maisha yake. Wakati huu sisi kama Wakristo tunahofia hii ugonjwa ya corona itatupeleka wapi? Itatumaliza ama itatuacha? Na pia kama tutaepuka na tubaki, sisi kama Wakristo tunastahili kuelewa ya kwamba ni Mungu ndio ameingilia kati na ametuwezesha na ametufufua katika hilo janga na ametufanya tena tuwe wazima na tuendelee na kumtumikia. Kisha tunaona pia ya kwamba Luka Mtakatifu alikuwa rafiki mwadilifu na mwaminifu kwa Mtume Paulo. Alivumilia kwa kufuata Mungu hata wakati akikabiliana na wakati mgumu. Na hiyo tunapata katika kitabu cha Watimotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 10 na 11, ambayo inasema hivi: Maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke tunaona kuna watu walikuwa na Paulo, na kwa sababu walikuwa wamependa ulimwengu waliacha Paulo wakarudi makwao. Wakati huu Paulo akawa anaandikia Timotheo, anapokuja akuje na Marko, na akawa ametaja kwamba ni Luka peke yake ndiye tuko naye mahali hapa. Na hapo ndio tunaona ya kwamba haijalishi wale, Biblia inatuambia walikuwa wamependa ulimwengu, mambo ambao walikuwa wanayapitia katika huduma hawakufurahia, hawakuweza kuvumilia hayo, kisha wakaondoka wakarudi makwao. Lakini Luka tunaona alivumilia kukaa na Paulo mpaka dakika za mwisho, ndiposa akapata wakati wa kutuandikia haya ambao sasa siku ya leo tunahimizika nayo.
Na pia tunaona ni nini haswa kabisa tunasoma katika hii maisha ya huyu Luka Mtakatifu. Ni mfano gani tunaweza pata kutoka kwake? Ni somo gani tunaweza pata kutoka kwake sisi kama Wakristo? Tunaona ya kwamba somo la kwanza ambao tunapata kutoka kwake ni kuwa huduma yetu kwa watu inastahili iguze mahitaji yao kiroho, hisia na hata kimwili. Ya kwamba wale watu wote ambao tunahusika katika maisha yao, kuna kitu inastahili ibaki katika maisha yao. Wanapotutazama, wanapotufikiria, kuna jambo inastahili kuwa kama alama katika maisha yao. Mahitaji yao wanastahili kuwa tumeweza kuwafikishia katika ile njia ya kiroho. Tumeelezana kuhusu neno la Mungu. Kwa wale ambao wako na hitaji la mwili, tunastahili pia kuwafikia kwa yale ambao tunaweza, na pia katika mawazo yao, katika hisia na hata kimwili. Tutakapowafikia katika hizo hitaji, basi hapo tutakuwa tumesoma somo moja katika maisha ya Luka. Na somo la pili ambalo tunastahili kupata katika maisha ya Luka, tunaona ya kwamba kukuwa mwadilifu kwa marafiki wetu wakati wa magumu ni kitu ya maana. Sisi kama Wakristo hatustahili kuwa Wakristo wanafiki. Tunastahili kuwa Wakristo ambao ni waadilifu, ambao wanaaminika, ambao rafiki yako akiwa katika hali mgumu na kuone, aone ya kwamba amepona. Na hiyo ndio tunataka, hiyo ndio tunaona ya kwamba sisi kama Wakristo tunastahili kuwa nayo. Maana Luka Mtakatifu tunaona ya kwamba alivumilia kukua pamoja na Paulo katika hiyo safari yote bila kutoroka, bila kurudi katika kazi yake, maana alikubali na kuamua kufuata Mungu. Tena somo la tatu tunaona ya kwamba nia ya Mungu kwetu wakati mwingine hutuongoza katika wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu amejua vizuri ya kwamba safari ya wokovu sio rahisi. Ndio maana amependa tukaweze kumtegemea. Na kama tutamtegemea, haijalishi tutapitia njia gani. Tukipitia njia ngumu namna gani, hali ngumu namna gani, yu pamoja na sisi. Na akiwa pamoja na sisi, hiyo ndio mapenzi yake. Kuona ya kwamba tukijua ya kwamba yuko pamoja nasi na tukaze hiyo safari, Biblia inatuambia kwamba anafurahishwa na hilo. Kisha tunaona ya kwamba pia somo ambayo tunapata pale ya nne ni kama tutajitolea kwa uwezo wetu kwa Mungu, atazitumia kwa umuhimu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutajitolea kwa nguvu yetu, kwa uwezo ambao tulio nayo, tuwe tayari kutumika. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu yuko tayari kutupeleka hatua nyingine, kutufikisha mahali penye hatuwezi fika bila yeye. Nataka utazame hiyo kikundi ambayo ilikuwa imebeba huyo kijana. Wako wanatumaini ya kwamba huenda huyu kijana anaweza fufuka njiani. Wote kwa mtazamo yao walikuwa wameamini ya kwamba tumemaliza, kwa hivyo tumeelekea mwisho kabisa. Siku hii ya leo nataka nikuambia kwamba kama utajitolea ndani ya roho yako na umwamini Mungu, hiyo imani yako Mungu ataifikisha mbali. Hilo kitu ambao unaliomba Mungu atahakikisha kwamba ameifikisha, ameitimiza. Naamini ilikuwa ni ombi ya huyu mama ya kwamba angalau Mungu angemhurumia tu na amwachie huyu mtoto wake wa kipekee. Naamini hata ndani ya roho yake walipokuwa wanaelekea kaburi akiwa na machozi, ilikuwa ni tumaini lake ya kwamba Mungu angemsikia tu, Mungu angemuona tu, asikie dua yake, asikie kilio chake, amrejeshe kijana wake katika uhai. Siku ya leo niko hapa kukuambia kwamba haijalishi ni nini unayepitia, haijalishi ni vitu ngapi umepoteza. Kumbuka huyu mama alipoteza mume wake, akawa amebaki na kijana tu mmoja. Tena huyo kijana tena akampoteza. Na katika historia Wayahudi, wamama wako wanarithi kitu, na hata watoto wasichana wangerithi mali yote kutoka katika baba yao. Kwa hivyo huyu mama baada ya kupoteza mume wake akawa amejua urithi ya sehemu ya jamii yake itabaki na kijana wake. Sasa wakati huu kijana wake pia ameaga. Sasa alikuwa amepoteza kila kitu. Alikuwa ngoje tu siku yake afe, azikwe, sehemu yao ibaki jamii, inyakuliwe na watu wengine. Siku ya leo nataka nikwambie, kuna uwezekano unayenitazama wakati huu, unayenisikia wakati huu, umepoteza kazi, umepoteza familia, umepoteza wapendwa wako, umepoteza chochote ambao ulikuwa unadhamini mpaka ukakosa tumaini tena. Nataka nikuambia kwamba leo hii Mungu yuko na anakutazama, anangoja tu imani yako ukaweze kumuomba akuambie usilie. Anatuambia tusilie. Tunaona tena somo ambao tunasoma katika sehemu ambayo tumesoma, tunaona ya kwamba kwa kufufua kijana kutoka maitini, Yesu akawa ameonyesha upendo kwa watu ambao wamepitia kupoteza makuu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kuna uwezekano umepoteza mpaka marafiki wamekutoroka. Wamesema sasa wewe hauna maana. Wakikutazama hakuna kitu unaweza pata kutoka kwako. Nataka nikwambie, kimbilia Mungu. Mungu wetu atakuonyesha upendo isiyo na mpaka. Atakuonyesha upendo iliyo na furaha. Upendo itakayokufanya kufufuka tena, kurudi tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umrudie Bwana. Tunaona huyu mama hapo mbeleni alikuwa amepoteza bwanake, na hapa sasa amepoteza kijana wake wa pekee. Na katika hiyo hali hakujua tena kama anaweza mpata tena. Hakujua tena kama kweli anaweza kutana na Mungu. Nataka uone Mungu alimpata akiwa wapi? Akiwa mwisho wa safari ya maisha ya kijana wake. Akiwa mahali penye sasa hatarajii wageni wengine tena ambao wangekuja kumwambia kwamba tumesikia umefiwa na kijana wako pekee, tumekuja kumuombea. Sasa watu tayari walishaomboleza, wakasema sasa wakati imefika, wacha twende tukaweze kuzika. Hapo mwisho ndiposa Mungu akatokea. Leo hii nataka ujue mahali penye unaona umefika mwisho, hapo hapo ndio Mungu anakungojea. Mungu yuko mbele yako hapo, anakungojea tu ufike hapo ili akaweze kuambia kwamba usilie. Na pia tunaona ya kwamba hii miujiza ambayo Yesu alifanya iliwaonyesha ya kwamba haijalishi ni hali gani ulioko, Mungu yuko na miujiza yake bado yako. Anaweza tenda hiyo miujiza hata leo. Na miujiza yako itakuwa ya ajabu, maana watu wamekuzoea, wamekutazama, wamekufikisha mwisho na macho yao mpaka wanakuongea tu. Lakini Mungu wetu ni wa miujiza, yuko tayari kwa sababu yako. Na pia tunaona hata katikati ya mambo yenye yanaonekana imekufa, Mungu wetu hawezi shindwa. Haijalishi uko unapitia mambo gani. Kuna mambo pengine umetarajia kwa muda mpaka we mwenyewe ukakufa roho, maana kwa imani yako umeona ni kama zilikufa, ziliisha, ilikuwa tu ni ndoto tu. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu hawezi shindwa. Hayo mambo hata kama yanaonekana ya kwamba ni kama zilipotelea, Mungu wetu yuko na yuko tayari kuzirejesha tena katika uhai. Na pia tunaona ya kwamba hiyo nguvu yenye inafufua wafu bado ndio inaweza leta afya kwa wagonjwa na pia kwa uhuru kwa waathiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nchi tunapitia wakati wa janga la corona, ile nguvu iliyofufua yule kijana iko na uwezo bado wa kuleta uponyaji katika wagonjwa na kuwafanya huru kutoka kwa magonjwa. Kama Wakristo, kama nchi, hiyo nguvu ya Mungu inaweza tuponya na inaweza kutuweka huru kutokana na hii janga ambayo imefanya wengi kuishi na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utafakari haya, ujiulize maswali. Wakati kama huu, mama mjane ni mtu ambao hujipata katika maisha magumu sana. Wewe kuna uwezekano unapitia hali ngumu na hakuna mtu anayeweza kukaribia wakati huu. Nataka nikwambie siku ya leo Mungu anasema usilie. Umgeukie, umtazame katika hiyo hali ulioko. Hiyo hali ambayo unaona ya kwamba imefika mwisho. Huyu mama hakuwahi jua ya kwamba kijana wake tena anaweza rudi katika uhai. Biblia inatuambia wakati huyu kijana alirejeshwa katika uhai tena, umati ulijawa na mshangao, na wakasema ya kwamba nabii mkuu amekuja kwetu na Mungu ameangalia watu wake. Leo hii wewe ndio mmoja wale watu ambao watu watasema ya kwamba Mungu ameangalia watu wake. Ninapomalizia, nataka uchukue wakati wako umgeukie Mungu katika hiyo hali ulioko. Ujichunguze. Ambia Mungu jambo katika maisha yako. Haijalishi ni hali gani ulioko wakati kama huu. Kuna uwezekano nikose kuelewa, lakini tukumbuke ya kwamba Mungu anatufahamu zaidi na anatuelewa. Katika hiyo hali nataka uchukue dakika mbili uongee na Mungu unapoenda kuomba. Sema jambo, ambia Mungu jambo katika maisha yako. Katika hali ulioko wakati kama huu, ambia Mungu jambo. Mwambie akaweze kutenda. Maana nayo muujiza wako. Anakujua hali ulioko. Kitu yenye anangoja ni umwamini tu.
Mgeukie tu, ako tayari kukupea utumaini tena ya kuendelea na maisha. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asanti. Asanti kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa sababu ya wakati huu ambao umeweza tupea neno. Tunaomba Bwana yale yote ambayo tunayapitia wakati kama huu, tunaomba Bwana ukaweze kutuonekania, kutujalia, kutufunika na damu yako na pia kutupea mwelekeo Bwana. Tunaomba kwa sababu ya nchi yetu, kwa sababu ya viongozi wetu, na hata kwa sababu ya wagonjwa wote walio mahospitali na hata walio manyumbani. Naomba hata kwa sababu ya kanisa yetu na wapendwa wote wanaoshiriki mahali hapa, mahali popote waliko Bwana, na hata wote wanaonitazama wakati huu, nawaombea Bwana katika hali waliomo Bwana, ukaweza kuwanyoshea mkono wako wa amani na wa baraka Baba, ukaweze kuwalinda na kuwafunika na damu yako. Tunaomba Bwana hata kwa sababu ya yale yote ambayo tumeweza kuyatenda kinyume na mapenzi yako, ya kwamba ukaweze kutusamea Bwana na kuturejesha katika ufalme wako. Ukaweze kunyosha mapito yetu mahali ambapo tumefifia kiroho Bwana. Tunaomba Bwana ukaweze kutufufua tena, maana tunaamini yale nguvu uliyefufua nayo yule kijana huyu mama mjane bado ungali nazo Bwana, na uko tayari kutuinua mahali ambapo tumepungukiwa Bwana. Tunaomba urejesho kutoka kwako Bwana. Tunaomba uwepo wako katika maisha yetu Baba, uturehemu, utukumbuke katika hii wakati Bwana. Tunaomba Bwana ukazidi kuwa pamoja nasi, na kwa hayo yote naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Haya, wote mnaonitazama, nambari yetu iko hapo katika screen yetu, nambari yetu ya matoleo. Ungependa kutoa sadaka na zaka yako, utatuma tu kupitia hiyo namba ambayo iko hapo mbele, na Mungu awabariki. Amina.
From heaven you can hear, I know you're drawing near as I worship. How within your love, the wind and waves will come, but I will stay here. I lift my hands to heaven, hear my heart surrender. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are